Leo kwetu ni furaha kubwa kupokea chombo hichi cha Zanzibar 3. Ndugu zangu, nimeambiwa ya kwamba pamoja na furaha kubwa tuliyokuwa nayo ya kupata chombo hichi cha kufika Unguja, Tanga kwa haraka, lakini bado kuna hisia ya kwamba nauli ni kubwa. Kama nilivyosema awali, msiwe na wasiwasi, anzeni kuvitumia vyombo hivi, na sisi kama serikali tunaangalia njia nzuri zaidi ya kuwawezesha wawekezaji kuwapunguzia zile kodi wanazolipa ili waweze kuangalia uwezekano wa kupunguza gharama. Kama nilivyosema, ndugu zetu wa Zan Fast Ferries wametufanyia kazi hii. Chombo kilicholetwa ni kizuri. Mimi mwenyewe nimepata nafasi ya kuingia, kina viwango vyote. Kwa kweli tunawashukuru sana. Hichi chombo kitaondoa matatizo mengi tunayoyapata. Natambua kwamba sasa hivi ukitaka kwenda Unguja basi lazima ukae muda mrefu sana baharini. Hii itaondoa. Sasa hivi tunaambiwa chombo hicho kina uwezo wa kuja kwa masaa 2 tu au pungufu ya hapo, lakini tungependa tuwasihi watumie masaa 2, wasiende mwendo mkasi sana, ili wananchi waweze kufanya shughuli zao za kibiashara kwa haraka. Lazima tuwe tuna vyombo kama hivi. Na mimi nimeingia, kwa kweli nimeridhika, ni chombo kizuri sana. Hongereni sana na asanteni sana kwa kutuletea chombo hiki. Nimshukuru mtendaji mkuu Bwana Mohamed Rafik Daud kwa maelezo yako uliyoyatoa. Kwa kweli tumeridhika sana na jitihada mnazoziweka katika kuisaidia serikali kuwasaidia kuleta maendeleo katika nchi. Si kila kitu kinaweza kufanywa na serikali, ndio maana tunahitaji sana sekta binafsi. Tunakushukuruni sana kwa kazi hii mlioifanya. Najua hiki sio chombo chenu cha kwanza, ndio maana kinaitwa Zanzibar 3, mnavyo vingine vilivyotangulia, na ninaambiwa mmewekeza zaidi ya dola milioni 60. Kwa kweli mmetusaidia, tunashukuru sana, hongereni sana. Na ahadi yangu ni kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji ili msipate bughudha ya masuala ya kodi, msipate bughudha ya vibali, muweze kutusaidia kutoa huduma bora kwa wananchi wetu.